Kuna mastaa bongo bwana wanapiga luku. We, ni hatari na sijui kwa nini waga wanapendeza sana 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 mpaka unajiuliza kwani mimi jamani, mbona kila nikivaa sinogi? Lakini umehakikisha kwamba una iPhone 15? Aha, hiyo nayo ni mojawapo ya siri ya kupendeza sana. Huyu anaitwa Karen Simba. Na leo bwana, katika masuala ya fashion tuko naye humu kwa sababu ya hizi picha zake mpya ambazo ameziachia kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa na muonekano fulani hivi amazing sana, muonekano very simple, muonekano ambao hutaki mambo mengi. Yani unajua kuna muonekano fulani ukivaa unakuwa huru sana. Na alienda zake EFM kwa ajili ya shughuli zake za kisanii ama za kisanaa, na ndo akawa ametupia hii kitu ya red hapa, kiwigi fulani hivi kidogodogo, yani hataki shida kabisa yani. Mnamuona jinsi alivyo simple na ki high heels kidogodogo pale chini. Unaweza ukatokelezea simple na bado ukatokelezea kinyamwezi vile vile kama ambavyo Karen Simba ametokelezea. Mimi Mars akiwa katika kuendelea na matibabu yake, na yeye pia ameanza kutupostia picha mpya, na nadhani wale mashabiki wa Mimi Mars katika Jua Kali ambapo kule anafahamika kama Maria, sasa hivi watakuwa wanajifariji kwa kuangalia hizi picha, kwa sababu hata hivyo katika tamthilia ya Jua Kali tayari ameshaondoka kule, na yote hiyo ni kwa sababu ya matatizo aliyopata ya ajali, na hapa ameweza kufafanua.
Hi Masat, mambo vipi? Uko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo ni la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story.
So hivi ndivyo ambavyo Mimi Mars ametokelezea bwana. Huyu dada ni mrembo by nature, yani waga hatumii nguvu nyingi kabisa linapokuja swala la yeye kupendeza. Mara nyingi hatumii nguvu nyingi, ni very simple, ka makeup kwa mbali, kasimu kazuri, kanywele kake hako hapo. Amemaliza na anatokelezea pambe kama ambavyo ninyi wenyewe mnaona. Na katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kufuta picha nyingi sana, kwa sababu hata hivyo ametoka katika familia ya Jua Kali, na pengine mwanzo alikuwa anaposti sana picha zikimuonesha akiwa kazini anaigiza huko kwenye tamthilia ya Jua Kali, lakini sasa kwa sababu ameshatoka, basi sasa hivi yuko zake busy sana kuweza kujisupport mwenyewe kwenye mziki wake.
Ninapenda kuniita señorita.
Basi sawa. Huyu hapa Nandela bana yuko zake busy huko vacation, lakini tunapata kuweza kuwa naye vacation yake huko kwa kupitia picha ambazo amekuwa akitupostia kwenye kurasa wake wa Instagram. Yuko na mume wake. Vacation iko moto kweli kweli, kwa sababu Nandy jamani anapenda kwanza kutoka. Woi, yani Nandy katika swala zima la kutoka, hiyo ni favorite thing yake. So hizi ni moja kati ya videos ambazo ameshare na sisi akila zake bata huko vacation. Of course unapotafuta hela lazima uitumie pia. Kuna watu wanatafuta hela alafu wana invest, wanaweka, wanazungusha, yani hawajikumbuki kabisa. Lakini Nandy anatuonesha mfano mzuri sana wa namna ambavyo unaweza ukaitumia hela yako pia. Unatafuta hela ili uenjoy jamani, au sio? Amekuwa akisafiri sana, anaenda Ulaya, anaenda zake Uarabuni huko kwa ajili tu ya kula bata, anaenda China. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Nandy kwamba ni moja kati ya wanadada ama wanamuziki ambao wanapiga hela sana hapa Bongo mpaka kuweza kuafford hizo trips zote ambazo anazo. Lakini anyway, hapa leo bwana tunazungumzia luku. Hey! Hatari na nusu jamani. Lakini kwa Nandy imekuwa ni pana kidogo. Tuwezi kuzungumzia luku peke yake wakati tunaona kuna vitu vingine vizuri vizuri kama hivi. Bwana, hii sijajua ni hoteli ya namna gani, mambo ya kupumzika nje, unapigwa na upepo ule wenyewe fresh, sio mambo ya AC yani. Alafu kuna bonge la TV hapo kwa ajili yako, mahaba yamejaa kama mnavyoweza kuona.
Na videos tumetumiwa za kutosha kwa kweli. Kuna comment moja nimeona Yami anamwambia rudi basi bosi, jamani kazi ziendelee. Maana wamechoka sasa, bosi anazunguka sana. Lakini pia katika hii list yetu tunaye Paula pamoja na Marioo. This week wameachia photoshoot ya picha zao hizi ambazo wameshare na sisi katika ukurasa wa Instagram wa Paula pamoja na Marioo wakituonesha tumbo. Lakini mimi niko na wasiwasi mkubwa sana juu ya Paula kuwa mjamzito. Mimi nina wasiwasi. Unajua mimi nawaza nini? Mimi nahisi tayari Paula ana mtoto na ndio maana wameamua kuachia hizi picha za ujauzito, na hii ni kwa sababu ya kukwepa husda za walimwengu. Unajua unaweza ukaposti tumbo lako alafu ukaenda leba kule mambo yakawa mengi, kwa sababu walimwengu tayari washakupiga kijicho. So pengine wamesubiri ajifungue ndio waachie picha za ujauzito, lakini picha zimekaa kinyamwezi sana, yani picha ni kali kama wewe mwenyewe unavyoona. Hapa ni Paula na Marioo na picha ni nyingi kweli kweli, zikionyesha jinsi ambavyo muonekano wa Paula ulivyo katika kipindi chake cha ujauzito. Na hapa ameshikilia tu viraba hivi. Huyu si mtoto wa kiume kweli huyu. Anyway, hizo ni picha ambazo ameshare Marioo na kumtagi Paula pia, lakini kuna hizi hapa picha nyingine ambazo mimi nimezipenda zaidi, yani fashion ambazo zimetupiwa hapa kiukweli ziko unique kweli kweli. Na vile vile nikukumbushe tu kwamba Paula ni mtu wa mafashion fashion kama Faima vile, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza hata yeye mwenyewe kupangilia nguo zake ama kusaidiana na designer wa nguo zao aliyewadesignia kuweza kupangilia mavazi kwa ajili ya hii photoshoot ya ujauzito. Kongole sana kwa Paula na Marioo kwa huyo bebe wao mpya. Ni bebi eh? Ya, sio bebe jamani eh. Wengine waliopendeza bwana nitawaweka kwa pamoja. Hii ilikuwa ni siku ile ya mashindano ya kusoma Qur'an ambapo Rammy Galis ama Dave kutokea katika tamthilia ya Huba aliibuka mshindi. So Haji Manara aliandaa ili shindano na akawa amealika mastaa mbalimbali, na kama unavyoona kuna Mainda hapa, kuna Mariam pembeni, alafu kuna mke mwenyewe wa Manara hapo Zailisa, na walitokelezea hivyo katika mavazi ya maabaya na walipendeza kiukweli, yani sana. Dada yako Twiga na abaya lake mwenyewe la rangi ya zambarau, we ni walijua kunoga. So hizi ni picha ambazo zimepigwa siku 6 zilizopita, na kama mnavyoona mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Bwana, tujaribu kulizoom kidogo gauni la dada yako hapa eh? Yes, kwa hivi ndivyo ambavyo Zailisa alikuwa na muonekano huu katika hiyo siku ambapo ilifanyikia pale Serena eh? Kwa hiyo Zai ni moja kati ya watu ambao waliua kinoma noma. Kuna nguo ambazo unaweza zikawa za kiheshima ukavaa na bado ukapendeza. Sijajua dada zetu wengine waga wanaambiwaga na nani kwamba ukivaa viguo vya ovyo ovyo ndio unapendeza. I don't know, lakini angalia Zailisa alivyopendeza. Hebu wewe mwenyewe take a look. Lakini pia naona siku hizi bana Zailisa amekuwa na muonekano expensive sana. Pengine ni kwa sababu yuko na Bugatti, na kama mnavyojua balala Bugatti waga sio dogo. Anapokuwaga na mwanamke wake basi waga anahakikisha mwanamke wake anakuwa na muonekano mzuri sana, na hivi ndivyo ambavyo Zailisa amekuwa akionekana hasa katika matangazo ambayo amepata ama anapatiwa akiwa chini ya management ya Manara. Sasa sijui ni Manara TV ama ni Manara kama Haji Manara, maana Manara ndio meneja wake. Kwa hiyo unataka tangazo inabidi upite kwanza kwa mume wake kama meneja, na siku hizi bana kiukweli anawaka mtoto, yani yuko vizuri hasa, anajua kupendeza. Sasa nyie hayo mengine ni ya kwenu, mimi sitaki kuenda mbali zaidi eh. Tumeshasikia maneno tumesikia maneno hapa na pale kuhusiana na ndoa ya Zai na Haji Manara, lakini sasa mimi leo bwana niko kwenye luku. Yaani mimi leo luku tu. Angalia gauni hiyo jinsi ambavyo amependeza. Zai alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanavaa viguo fulani hivi vya mitego mitego wakati hajaolewa, lakini tangu aingie kwenye ndoa Zai amebadilika sana. Hata tukijaribu kuscroll tuweze kukutana na picha zake za zamani, of course tunaweza tukakutana na moja mbili, unajua tena kwa mfano hii hapa, lakini ilikuwa ni kabla pia hajaolewa. Lakini baada tu ya kuolewa nguo za namna hii tena zimekuwa ni marufuku. Nadhani watu wenye dini yenu mtakuwa mnamuelewa sana Zailisa kwa mavazi yake ya sasa hivi, tofauti na mavazi haya ambayo alikuwa akiyavaa zamani. Mwisho kabisa leo nataka tumalize kitofauti kidogo bwana. Hapa tunaye ndugu yetu huyu anaitwa Kiredio, au sio bana?
Kiredio leo ni siku yake ya birthday na ameshare na sisi picha zake ambazo amepiga mahususi kabisa kwa ajili ya birthday. Lakini mimi nitataka ninyi ndio muweze kurate hizi picha za Kiredio. Je, amependeza kwa asilimia ngapi katika vazi lake hilo la sketi, crop top pamoja na hiyo fulana ya ndani aliyovaa, raba na kofia juu pale. Nyinyi ndio mtakaotoa maoni yenu juu ya outfit ama muonekano wa Kiredio. Na mpaka hapo mimi sitaki kuendelea tena na swala zima la fashion. Mike naitupa chini kwa kweli. Nimeishiwa maneno mengine. Bye.